Maneno ya forest sasa inakuja kwa cabinet. Next cabinet mtasikia ikitangazwa. Nimeamurisha ya kwamba ikamilishwe, iletwe kwa cabinet, nipeleke bunge kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mtu atakuwa na title deed yake. Ile ya Kiplombe huko mimi nitanyorosha wakora. Unajua kuna wakora wako pale, kuna wakora wako pale wanafikiri wanaweza kuzungusha mimi. Waambie watachelewa. Hiyo Kiplombe nitanyorosha vizuri mpaka the genuine squatters wale wako pale watapata haki yao. Lakini wakora kina James Longe nani nani nani, oh, watafute mtu ya kuzungushana na yeye sawa sawa. Hiyo ukora ya hapo hakuna mahali wataenda, na kama wako na marafiki yao hapa ubo mwoji, sijui kama tunaelewana. Na mimi nasikia pia Chemalal pale pia hawajapata title deed. Pia nitashughulika na hiyo maneno. Nimeambiwa na mjumbe wenu kwamba hata Chemalal hawana title deed, so tutashughulika na mambo ya Chemalal pale. Ngoboken Chemalal karibu nyishe kusoma nartam kima kiup chelewan ngano ak title. Mi biikab Chemalal yu? Yeah, so siopangankei biikab Chemalal siketoretok ng'alek kenyoru title ak kenyoru akichek eng yu. Ngalen ongen ole abate akine chenyoru title eng yu mutai. Maunoto kikachelewan eng wui yo, lakini sasa tumelainisha maneno iko sawa sawa. Na hiyo mambo ingine ya kijiji hapa tutapangana. Otinye ng'olyo eng yu? Eh? Eh? Lo moche ne? Eh? Tiret? Moche kolya tiret. Oh ya, sipitali. Oh yes. Acha ka ngotinye network anyun kabisa. Haya, tuko na maneno ya Tiret hospitali hapo. Si ndio? Si mnajua hapo tulikuwa na nyumba ya mzungu zamani, nikakuja nikaanzisha shule hapo kidogo. Sasa shule iko sawa sawa, tukabadilisha hapo tukaweka dispensary. Sasa nasikia hawa viongozi Mandago ameweka pesa kidogo, imeamuka, imekuwa hospitali. Hiyo oti moja ameongeza. Sasa ile imebaki hapo inataka kama shilingi 150,000 ama hata. Bokol ata? Eh? Ng'o ne komwoe ng'o kole 300 komwoe ng'o? Haya, wacha nitaangalia ile pesa inahitajika pale, mimi nitapima mole 300 million olabuch. Malazima haya kubik chenye kopimani mameche kole sokoni nong yu ole hapana. Eh? Omoche is korok sipitali? Omoche chepkondok anan moche korok hospitali? Korok hospitali is? Bas ometoiwo aboroch hospitali. Lakini molecho siling chete kole. Eh? Kwani mi chi nekeyokwo kole sipot. So hiyo hospitali sasa mahali imefika, hawa watu nitafanyia ile imebaki. Sawa sawa. Siketoretkei kunoto no. Na mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa ile kazi mnafanya na tuko pamoja. Kwa sababu bado niko naenda kufanya mambo ya stadium. Kwa sababu tunataka kujenga stadium kubwa huko Kipchoge na ile ingine ya 64 hapo. Alene ba mitei biik chemi yo chekikokwany boisionoto alene ba chul. So niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya. Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki, si ndio? Si awasalimie, akuje hapa atoe salamu.
Bikap Turbo Shamge. Bwana asifiwe. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa vile umetueleza ile programu uko nayo ya kubadilisha Kenya. Mimi nataka tu niulize swali. Mungetaka rais aendelee na hiyo program ya kubadilisha Kenya? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Niko na jambo la pili, Mheshimiwa Rais. Rais ameeleza sisi ili Kenya iende mbele ni lazima tuweke barabara, tuweke stima, tuweke maji, watoto wasome na pia matibabu, watu wapate matibabu. Hiyo program inakaa program mzuri ama sio mzuri?
Ni mzuri sio mzuri? Rais aendelee na hiyo mambo asiendelee? Aendelee asiendelee? Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niulize hawa wananchi wetu wa Turbo. Sasa Rais ametupatia programu yake ya kubadilisha Kenya. Mimi nikiwa deputy wake, mungetaka nimsaidie katika hiyo kazi ama nikae hivyo? Nimsaidie kusukuma? Nisaidie rais kusukuma taifa? Wangapi wanasema nisaidie rais kusukuma taifa? Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Tumesikia ile mambo umesema itendeke. Nitakusaidia tukiwa na mawaziri na PSS kuhakikisha kwamba hiyo kazi imefanyika haraka. Asante sana. Mimi zamani nilikuwa mtu ya hii area, kwa hivyo niko na watu wengi najua sehemu hii. Nitarudi siku ingine kwa sababu hata basi nimeambiwa nilete basi. Si nitarudi kuleta basi na kufuatilia hii mambo ingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, si mumesikia tuko na program hapa ya stima ya
1.9 billion. Huyo mtu mwenye atazungusha hiyo stima hapo hapa anaitwa Opiyo Wandayi, awasalimie.
Haya, wananchi wa Turbo we! Turbo we! Mimi kazi yangu ni rahisi. Mheshimiwa Rais ashaweka pesa tayari. Pesa taslimu shilingi bilioni 1,900,000. Mimi kazi yangu na wizara yangu ni kutekeleza hiyo mpango kwa niaba ya rais. Mmepokea hiyo maneno? Na jambo la muhimu ni kwamba Mheshimiwa Rais ako na mpango ya kila constituency katika hii county ya stima. Na vile vile Mheshimiwa Rais ametoa amri kwetu ya kwamba sisi tutekeleze kazi kwa wananchi bila mapendeleo au ubaguzi wowote. Kwa hayo na machache, asanteni sana. Na wale ambao wanaendelea na mambo ya kueneza uvumi na chuki na fitina kwa mitandao, sisi tunawangoja hapa ground, si ndio? Watajua hawajui. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wacha niite waziri mwingine anaitwa atasimamia maneno ya stadium na michezo na vijana.
Rais, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo nyote. Basi mimi ndio nimepata maagizo kamili kuhakikisha kwamba hii kaunti na kaunti zingine za Kenya zimepata viwanja vya kisasa. Nataka kuhakikishia ile direction Mheshimiwa Rais amepeana, tutahakikisha kaunti hii. Ninajua kuna stadium zimekuwa na mtafaruku muda mrefu. Hiyo yote tutasuluhisha ili vijana wapate mahali ambayo wanaweza kuendeleza talanta zao. Na mimi pia nikiwa waziri wa masuala ya vijana na uchumi bunifu na masuala ya michezo, nataka kusema Mheshimiwa Rais kwa ruwaza yake kwa mambo ya vijana, kwa mambo ya digital, aliangazia vijana waweze kujimudu katika maisha yao. Kwa hivyo isitokee kwamba tunatumia hiyo ruwaza na mitandao ili kuanza kuleta ghadhabu, kuleta dharau kwa viongozi na kuanza kuangalia kwamba badala ya kujihusisha sisi wenyewe kwa talanta, tunaanza sasa kupotoshwa. Mimi Mheshimiwa Rais nataka kuhakikishia tutafanya kazi. Ya mwisho kabisa, sisi tunaunga mkono rais wetu anapounganisha Wakenya wote, kwa sababu haya yote ya uchumi na kubadilisha Kenya ni lazima ifanyike katika hali ambayo hakuna ubaguzi wa kabila, hakuna ubaguzi wa dini, na ndio maana rais ametengeneza serikali ambayo imejumuisha kila mmoja. Kwa hivyo nawaomba tuunge mkono rais wetu ili aweze kubadilisha nchi yetu. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Niko hapa na kiongozi wa wengi kule bunge anaitwa Kimani
ICHUNG'WAH. Watu wa Turbo, hamjambo, mko chonjo?
Mmesema rais aendelee na kazi, alete stima na ofisi kama hii, mpate vitambulisho hapa. Na rais, hawa wananchi nimekasikia wakisema hata baadaye ukiletea passport hapa watafurahia. Na umesikia hawa watu wanataka title deeds, rais. Na nataka nikuambie vile umeshauri vijana, na najua sio hawa vijana wa hapa, hawa wako chonjo.
Nikiona vile wameinua simu wako kazi. Lakini wale wa mtandao wa matusi, wao wenyewe hutuambia that the internet never forgets. Na ni vizuri hivyo unawashauri wajue yale mambo unafanya leo. Ukienda hata siku ingine, wewe ni kijana mchanga wa miaka 20, kesho utaenda kutafuta kazi. Ile mambo uliandika jana kwa mitandao iko on record. Utanipata kwa ofisi, upate mwingine kwa ofisi, aangalie profile yako ya Facebook, ya Instagram, ya Twitter. Ile mambo unaandika reflects on your person and your personality, na itakuja kukudhuru. Na ni vizuri hivyo rais umesema, wale viongozi ambao wanachochea hao vijana kwa mitandao, wale ni wale viongozi wajinga kabisa, ni wale wa ukabila, ni wale wa kuchochea watu. Si mnawaona? Si mliona watu wa ukabila? Si mnaona wanaendelea kuchochea vijana? Sasa vijana wa Kenya waangalie, wajue viongozi wenye ni wa kuwaletea maendeleo na wale wa uchochezi waachane na uchochezi, na wale wa kabila waachane nao, wawafurushe vile tuliwafurusha huko bunge. Si mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na rais, tusiendelee? Na mtu wa kucheza na rais ati nimwangalie macho kwa macho hivi hivi, tuangaliane. Mtu wa kucheza na huyu rais, hata waseme ati mimi ni bibi ya rais. Sinasikia huko kwa mitandao wananiita bibi ya Ruto. Si wanajua bibi ya mheshimiwa rais? Lakini watu kanane, mimi ukicheza na hii serikali na huyu rais na huyu naibu wake, ni mimi na wewe mundu huu. Niendelee ama nikome? Niendelee? Ati nani huyo akutembea? Akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa. Tulikuwa na wengi. Asanteni, Kongoi Mizing.
Haya. Tuko hapa na sasa nani ataongea? Wewe Kipchumba. Huyu ndio waziri wetu wa mambo ya usalama, Bwana Murkomen, pigeni makofi.
Waziri wa.
Sasa sikiza waziri. Yes, sir. Huyu waziri maneno ya forest sasa inakuja kwa cabinet. Next cabinet mtasikia ikitangazwa. Nimeamurisha ya kwamba ikamilishwe, iletwe kwa cabinet, nipeleke bunge kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mtu atakuwa na title deed yake. Ile ya Kiplombe huko mimi nitanyorosha wakora. Unajua kuna wakora wako pale. Kuna wakora wako pale wanafikiri wanaweza kuzungusha mimi. Waambie watachelewa. Hiyo Kiplombe nitanyorosha vizuri mpaka the genuine squatters wale wako pale watapata haki yao. Lakini wakora kina James Longe nani nani nani? Oh, watafute mtu ya kuzungushana na yeye. Sawa sawa. Hiyo ukora ya hapo hakuna mahali wataenda. Na kama wako na marafiki yao hapa upo mmoja. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nasikia pia Chemalal pale pia hawajapata title deed. Pia nitashughulika na hiyo maneno. Nimeambiwa na mjumbe wenu kwamba hata Chemalal hawana title deed. So tutashughulika na mambo ya Chemalal pale. Ngoboken Chemalal. Karibu kenyisiek 30 na 40 kima kiuchelewan ngano ak title. Eh? Mi biikab Chemalal yu? Yeah, so siopangankei biikab Chemalal siketoretok ng'alek kenyoru title ak kenyoru akichek eng yu. Ngalen ongen ole abate akine chenyoru title eng yu mutai. Maunoto? Kikachelewan eng wei yo, lakini sasa tumelainisha maneno iko sawa sawa. Na hiyo mambo ingine ya kijiji hapa tutapangana. Otinye ng'olyo eng yu? Eh? Eh? Lo moche ne? Eh? Tiret? Moche kolya Tiret? Oh ya, sipitali. Oh yes. Acha ka ngotinye network anyun kabisa. Haya, tuko na maneno ya Tiret hospitali hapo. Si ndio? Si mnajua hapo tulikuwa na nyumba ya mzungu zamani, nikakuja nikaanzisha shule hapo kidogo. Sasa shule iko sawa sawa, tukabadilisha hapo tukaweka dispensary. Sasa nasikia hawa viongozi Mandago ameweka pesa kidogo, imeamuka, imekuwa hospitali. Hiyo oti moja ameongeza.
Sasa ile imebaki hapo inataka kama shilingi 150,000 ama hata. Bokol ata? Ng'o ne komwoe ng'o kole 300 komwoe ng'o? Haya, wacha nitaangalia ile pesa inahitajika pale, mimi nitapima mole 300 million olabuch. Malazima haya kubik chenye kopimani mameche kole sokoni nong yu kole hapana. Omoche is korok sipitali? Omoche chepkondok anan moche korok hospitali? Korok hospitali is? Bas ometoiwo aboroch sipitali. Lakini molecho siling chete kole. Kwani mi chi nekeyokwo kole sipot. So hiyo hospitali sasa mahali imefika, hawa watu nitafanyia ile imebaki. Sawa sawa. Siketoretkei kunoto no. Na mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa ile kazi mnafanya na tuko pamoja. Kwa sababu bado niko naenda kufanya mambo ya stadium. Kwa sababu tunataka kujenga stadium kubwa huko Kipchoge na ile ingine ya 64 hapo. Alene ba mitei biik chemi yo chekikokwany boisionoto, alene ba chul. So niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya. Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki, si ndio? Si awasalimie, akuje hapa atoe salamu.
Big up Turbo Shamge. Bwana asifiwe. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa vile umetueleza ile programu uko nayo ya kubadilisha Kenya. Mimi nataka tu niulize swali. Mungetaka rais aendelee na hiyo program ya kubadilisha Kenya? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Niko na jambo la pili, Mheshimiwa Rais. Rais ameeleza sisi ili Kenya iende mbele ni lazima tuweke barabara, tuweke stima, tuweke maji, watoto wasome na pia matibabu, watu wapate matibabu. Hiyo program inakaa program mzuri ama sio mzuri? Ni mzuri, sio mzuri? Rais aendelee na hiyo mambo, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niulize hawa wananchi wetu wa Turbo. Sasa Rais ametupatia program yake ya kubadilisha Kenya. Mimi nikiwa deputy wake, mungetaka nimsaidie katika hiyo kazi ama nikae hivyo? Nimsaidie kusukuma? Nisaidie rais kusukuma taifa? Wangapi wanasema nisaidie rais kusukuma taifa? Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Tumesikia ile mambo umesema itendeke. Nitakusaidia tukiwa na mawaziri na PSs kuhakikisha kwamba hiyo kazi imefanyika haraka. Asante sana. Mimi zamani nilikuwa mtu ya hii area, kwa hivyo niko na watu wengi najua sehemu hii. Nitarudi siku ingine kwa sababu hata basi nimeambiwa nilete basi. Si nitarudi kuleta basi na kufuatilia hii mambo ingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, si mumesikia tuko na program hapa ya stima ya 1 point
1.9 billion. Huyo mtu mwenye atazungusha hiyo stima hapo hapa anaitwa Opiyo Wandayi, awasalimie.
Haya, wananchi wa Turbo oye! Turbo oye! Mimi kazi yangu ni rahisi. Mheshimiwa Rais ashaweka pesa tayari. Pesa taslimu shilingi bilioni 1,900,000. Mimi kazi yangu na wizara yangu ni kutekeleza hiyo mpango kwa niaba ya rais. Mmepokea hiyo maneno? Na jambo la muhimu ni kwamba Mheshimiwa Rais ako na mpango ya kila constituency katika hii county ya stima. Na vile vile Mheshimiwa Rais ametoa amri kwetu ya kwamba sisi tutekeleze kazi kwa wananchi bila mapendeleo au ubaguzi wowote. Kwa hayo na machache, asanteni sana. Na wale ambao wanaendelea na mambo ya kueneza uvumi na chuki na fitina kwa mitandao, sisi tunawangoja hapa ground, si ndio? Watajua hawajui. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wacha niite waziri mwingine anaitwa atasimamia maneno ya stadium na michezo na vijana.
Rais, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo nyote.
Basi mimi ndio nimepata maagizo kamili kuhakikisha kwamba hii kaunti na kaunti zingine za Kenya zimepata viwanja vya kisasa. Nataka kuwahakikishia ile direction Mheshimiwa Rais amepeana, tutahakikisha kaunti hii. Ninajua kuna stadium zimekuwa na mtafaruku muda mrefu. Hiyo yote tutasuluhisha ili vijana wapate mahali ambayo wanaweza kuendeleza talanta zao. Na mimi pia nikiwa waziri wa masuala ya vijana na uchumi bunifu na masuala ya michezo, nataka kusema Mheshimiwa Rais kwa ruwaza yake, kwa mambo ya vijana, kwa mambo ya digital, aliangazia vijana waweze kujimudu katika maisha yao. Kwa hivyo isitokee kwamba tunatumia hiyo ruwaza na mitandao ili kuanza kuleta ghadhabu, kuleta dharau kwa viongozi na kuanza kuangalia kwamba badala ya kujihusisha sisi wenyewe kwa talanta, tunaanza sasa kupotoshwa. Mimi Mheshimiwa Rais nataka kuhakikishia tutafanya kazi. Ya mwisho kabisa, sisi tunaunga mkono rais wetu anapounganisha Wakenya wote, kwa sababu haya yote ya uchumi na kubadilisha Kenya ni lazima ifanyike katika hali ambayo hakuna ubaguzi wa kabila, hakuna ubaguzi wa dini, na ndio maana rais ametengeneza serikali ambayo imejumuisha kila mmoja. Kwa hivyo nawaomba tuunge mkono rais wetu ili aweze kubadilisha nchi yetu. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Niko hapa na kiongozi wa wengi kule bunge anaitwa Kimani.
ICHUNGWAH. Watu wa Bango, hamjambo, mko chonjo?
Mmesema rais aendelee na kazi, alete stima na ofisi kama hii, mpate vitambulisho hapa. Na rais, hawa wananchi nimekasikia wakisema hata baadaye ukiletea passport hapa watafurahia. Na umesikia hawa watu wanataka title deeds, rais. Na nataka nikuambie vile umeshauri vijana, na najua sio hawa vijana wa hapa, hawa wako chonjo. Nikiona vile wameinua simu wako kazi. Lakini wale wa mtandao wa matusi, wao wenyewe hutuambia that the internet never forgets. Na ni vizuri hivyo unawashauri wajue yale mambo unafanya leo. Ukienda hata siku ingine, wewe ni kijana mchanga wa miaka 20, kesho utaenda kutafuta kazi. Ile mambo uliandika jana kwa mitandao iko on record. Utakunipata kwa ofisi, upate mwingine kwa ofisi, aangalie profile yako ya Facebook, ya Instagram, ya Twitter. Ile mambo unaandika reflects on your person and your personality, na itakuja kukudhuru. Na ni vizuri hivyo rais umesema wale viongozi ambao wanachochea hao vijana kwa mitandao, wale ni wale viongozi wajinga kabisa, ni wale wa ukabila, ni wale wa kuchochea watu. Si mnawaona? Si mliona watu wa ukabila? Si mnaona wanaendelea kuchochea vijana? Sasa vijana wa Kenya waangalie, wajue viongozi wenye ni wa kuwaletea maendeleo na wale wa uchochezi waachane na uchochezi, na wale wa kabila waachane nao, wawafurushe vile tuliwafurusha huko bunge. Si mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na rais, tusiendelee? Na mtu wa kucheza na rais ati ni muangalie macho kwa macho hivi hivi, tuangaliane. Mtu wa kucheza na huyu rais, hata waseme ati mimi ni bibi ya rais. Sinasikia huko kwa mitandao ananiita bibi ya Ruto. Si wanajua bibi ya mheshimiwa rais? Lakini watu kanane, mimi ukicheza na hii serikali na huyu rais na huyu naibu wake, ni mimi na wewe mundu huu. Niendelee ama nikome? Niendelee? Ati nani? Huyo akutembea? Akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa. Tulikuwa na wengi. Asanteni, Kongoi Mizing.
Haya. Tuko hapa na sasa nani ataongea? Wewe Kipchumba. Huyu ndio waziri wetu wa mambo ya usalama, Bwana Murkomen, pigeni makofi. Sasa sikiza waziri.
Yes, sir.
Huyu waziri sasa.